Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Ya siku kuna mdogo wangu mmoja anaitwa Kenneth. Kenneth bwana amenipa vitu vingi. Ndio aliyenibunia hata kutembea hivi viti.
Kweli.
Nilikuwa nakaa ndani tu. Kenneth huyo akaja akasema, bro, hii mashine imeacha watu wanazunguka nayo, vitoto vinazunguka nayo hiyo hivi hapa vinasagia 200 ngapi? Blaza, hebu nikutengenezee kitu kae hapo sage.
Subiri kwanza. Hujawahi kunisimulia kama ulikuwa na mashine, ndio unaanza kuniambia sasa. Mashine ulikuwa nayo ya kufanyaje?
Ya kusaga, ya kusaga.
Ya kusaga. Hiyo unayo toka zamani au?
Hiyo ni kwa kuna tajiri mmoja, jamaa mmoja alikuwa anakaa hapa, alikuwa TANAPA. Yule jamaa kipindi anawahamisha Kikondo kama wasikia. Hiyo mashine alibeba huko, akawa anatumia yeye kutengenezea chakula cha kuku. Mwisho wa siku anahama hapa, anauza vitu mashine akasema anajusha chukuaga hii. Nikabebea kwa hiyo akaleta hapa. Sasa mimi nikadharau. Nikasema ngoja afanyage watoto. Sasa watoto wanasaga kindoo kizima wanapewa 200. Huyo Kenneth ndo akasema, bwana kaka, hebu nikuchimbie, nikutengenezee kiti hapa, nikuwekee mashine, uendelee kupiga kazi. Ndio aliyenifundisha kazi sasa mashine. Kwa hiyo nikapigia ile nimepandisha bei baada ya kusaga mtama.
Mashine ya kusaga. Okay.
Hata mahindi Wakinga zamani, Wakinga nasikia utaiona.
Sipo hapa nitaiona. Asante.
Basi hapo nikaendelea kusaga kusaga. Baada ya kusagia 200 nikaanza kusagia 400.
Ah, imepanda.
Au tuzima na mimi wanipe 200, au tuzima 400 400 400.
Haiwezekani.
Baadaye nikapandisha 500. Baadaye nikapandisha.
Wateja walikuwa wanamiminika.
Wanakuja. Siku hizi wamechoka ya kupiga magoti.
Ah.
Kwa hiyo wakana kuja na kuja na kuja na kuja. Mpaka nimepandisha mpaka sasa hivi ni buku jela.
Mguu ulianzaje?
Mguu bwana 2008. Mguu kweli bwana kukaa kama hivi tu ulivyokaa hivi. Unakuta muda mwingine unainua hivi.
2008 hiyo?
Nainua hivi sawa. Nainua hivi. Sema hiyo na ulivyo. Nauminya hivi. Nikiuminya hivi. Sasa huko nikiminya hivi. Hapa kishimo akinyoki.
Akinyoke.
Akinyoki mapema hivi.
Aha, yani ukiminya kitobo kinabaki kwa muda mwingi. Naona. Hebu minya tena. Minya tena. Kinabaki kitundu.
Sasa hapa afadhali kinapotea haraka.
Minya kwa hapo. Minya kwa hapo.
Mbele huko.
Minya kwa minya.
Hapa.
Okay.
Naminya hapa hivi.
Ulikuwa ukiminya hivyo unabaki kishimo.
Kinabaki shimo. Muda mrefu. Mimi nasema eti nini hapa? Wanasema labda tambazi.
Lakini mguu ulikuwa hauumi.
Au umi. Tambazi tambazi. Umeanza mmoja huu. Umeanza ukaanza kuweka vidonda huko.
Na afu kaanza kama unaongezeka kuvimba.
Kwa unavimba sasa. Hapo imepungua. Hapo imepungua kwa sababu suruali ilikuwa haipiti.
2008 hiyo.
2008.
Ukavimba, ukavimba, nipitishe.
Ukavimba, umevimba kweli bwana, niliona sasa hela sina. Nikaombe msaada, niliingia kanisani, nikapiga magoti, nikaomba kwa waumini wote.
Kanisani tena.
Kanisani tena.
Kaambia jamani ndo mwenzenu.
Jamani ndio hii unisaidie tatizo hili. Kwa hiyo wakaniangalia, wakanisaidia kweli, changa hela pale. Na kanisani, mambo ya kanisani huwa hayaendi private yani. Manake wakichanga hela inaenda kwa yule, inaenda kwa yule anayetakiwa kutibu.
Mnasimuliana
Kweli
Aha, inapelekwa moja kwa moja hospitali.
sasa ilipelekwa kwa jamaa mmoja alikuwa anauza dawa za Kichina hizi.
Hapa hapa.
Alikuwa anapita yule jamaa alikuwa anakaa Chimala huko, anakuja kuuza dawa za Kichina huko. Kweli yule bwana akasema eti ni ugonjwa wa ngozi. Akasema kansa ya ngozi. Niliumwa siku moja nilipelekwa Chimala. Nimefika kule daktari yule anasema huyu mke wake yuko wapi? Mama akasema hajaoa. Kwa nini hajaoa? Akasema bwana wanasema eti haoni. Akasema haihusiani. Kuona ni kitu kingine. Huyu itakiwa awe na mke.
Nipitishe jinsi ambako ulipata wife.
Mimi wife bwana huyu niliyempata naishi naye. Nilimpata Ukinga.
Ukinga. Ilikuwaje?
Makete. Unajua ilikuwaje? Ilikuwa kuna sio mitaani tu.
Kama sio hospitali, kanisani. Wapi? Wangapi mpaka sasa?
Mpaka saizi nina familia. Bahati mbaya mmoja alifariki.
Walikuwa wangapi?
Walikuwa ina maana walikuwa watatu.
Wote.
Mbaki familia mbili. Wa kiume na wa kike. Wa kike
Okay.
Baada ya kupata ndoa ulihisi maisha yako yana unafuu kidogo?
Yana nafuu sana, sio kidogo.
Sio kidogo.
Sana, kwa sababu mawazo mengi yalipotea.
Wife ni mtu wa aina gani?
Waifu
Amenishangaza, hakujui, hamjawahi kuonana, lakini alikuwa mtu poa, akapokea simu yako, akakusikiliza. Ulikuwa huna nauli, akasema nitatumia nauli yangu.
Nitatumia nauli yangu.
Mzungumzie wife kidogo, ni mtu wa aina gani?
Bana kwangu ni mtu wa tofauti sana. Sijawahi ona kwanza. Kwanza sijui kama kwa mwingine kinaweza kumtokea.
Je, mambo? Kwema. Huyu wangapi kuzaliwa?
Watatu.
Watatu. Wa kwanza anaitwa nani?
Joshua.
Wa pili ndo ambao tuli. Okay. Huyu ana miaka mingapi?
Huyu ana miezi 9.
Mama J.
Be.
Nguvu ya kupigiwa simu na Julisho na Baba J humjui, ukaipokea na kumpa ushirikiano. Nguvu hii ulitoa wapi Mama J?
Nadhani mimi mwenyewe niseme ni Mungu. Kwa sababu toka nafika na nawasiliana naye niko toka. Kasema nikifika nitakachokutana nacho Mungu mwenyewe anajua.
Lakini niambie ukweli, ulikuwa unajua kama ni mlemavu kabla au ulikuja kujua ulivyofika hapa?
Sijawahi kumuona ila nimewahi sikia.
Ulikuwa unasikia kwamba ni mlemavu. Ulimwambia kwamba mbona wewe ni mlemavu huniambii kabla hujafika?
Alisema.
Alikunyooshea. Ilikuwa haina tatizo kwako?
Kwangu mimi niliondoka yani kama sijielewi.
Kutoka nyumbani?
Ndio.
Nisimulie kidogo Mama J, nini hasa kilikuwa kinakusababisha usijielewe?
Yaani sijui niseme.
Mambo ya Mungu eh?
Mambo ya Mungu. Kwa hali yako wewe najua unalelewa. Lazima umweke wazi mama. Ili akifika akute kuna mgeni asishtuke. Yeye akajua labda anatania. Nikamwambia tena, mwambie mama, kama umwambii si.
Itakuwa si.
Na kweli kumbe akamwambia mama, nafika hapa mama ameandaa chakula, yeye ameenda shambani. Akufika hapa yakawa maisha kama ya nyumbani. Lakini mbali na hapo nilishtuka. Baadaye nikasema Mungu nisaidie.
Nini kilikushtua Mama J?
Yaani hali aliyokuwa nayo miguu ilivimba na pia yani vile vidonda vilikuwa ndo vinapona pona.
Uliomkuta nayo ilikuwa imemvimba sana. Ukiwa na roho ndogo unaweza kukimbia ukimwangalia.
Utasema siwezi.
Kweli.
Siwezi kabisa.
Mama J, moyo huu aliutoa wapi? Baba J haujua ni naye kwamba uliwahi kukutana naye ukajua labda huyu ana roho nzuri, labda huyu ni moyo. Kujiamini kwa Mama J kunatoka wapi?
Yani siwezi simulia na sielewi mpaka leo.
Kweli?
Ndio.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Mimi naitwa Edo, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Martha Mgaya.
Martha Mgaya. Julisho ni mtoto wa kwanza?
Ndio.
Mtoto wetu wa kwanza. Kilichompata Julisho kwako ulikipokeaje? Ulipokea ni nguvu ya Mungu, ulipokea ni uchawi?
Nilipokea kusema pengine Mungu ndiye aliyeniandikia ni msalaba wangu.
Julisho alilogwa kiukweli kabisa.
Sasa sielewi mimi na hilo ninasema sielewi sababu huwezi kuamini ushirikina umuone namna gani mtu kusema memlo.
Mpaka uone.
Ningeona ningesema amelo.
Nimekuelewa.
Nasema pengine ni mpango wa Mungu, sijui. Lakini Mungu hawezi kuua mtoto wake.
Sidhani kama umekutana na kitu kama hichi. Mtazamaji, msikilizaji, Matamba, Njombe, Tanzania. Ndo tunakwenda kuitafuta ofisi yake pia. Hivi Julisho, ofisi yako unasaga nini na nini?
Mtama.
Mtama?
Na kubaraza mahindi ya kuku.
Ni mengi tu, ni mengi licha ya kazi, licha ya majukumu anayoyafanya, lakini pia angalia hata familia aliyonayo.
Ndio.
Na mke mzuri.
Ndio. Hapo kwenye mke hapo mwenyewe nimeona anachuma.
Umeona eh?
Baba anachuma.
Umeona sasa?
Aha, hapa ndio mnapima sasa.
Hapo ndo anapima sasa kwenye kilo.
Kwa mfano kama hicho bana, kuna mteja Baba J anaongeza mtama juu ya mashine, na kama nilivyokuambia aoni, lakini ana uwezo kabisa wa kuona hapa naweka kitu fulani, hapa tayari, hapa bado. Matamba, Makete, Njombe, Tanzania.
Mungu aliumba dunia na maajabu yake. Moja kati ya maajabu unayaona haya hapa. Mnyamwezi haoni, Mnyamwezi hatembei, lakini Mnyamwezi anasaga na mashine na anaweka mwenyewe vitu vyote na kila kitu kinakwenda vizuri pia. Thank God. Thank God I found you.
Tiger mnyama, Dream Boy.
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.